Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.
Hapa ameleta milioni 400 kama alivyopeleka maeneo mengine milioni 400 na vituo vimekamilika katika kipindi kifupi. Hapa toka fedha imekuja mpaka leo hakijaisha, wataalamu wapo. Na mimi nimeona mnabishana kwenye television na mkuu wa wilaya anasema hili, ye mnambishia. Nimeona kwenye television. Nawapongeza sana waandishi wa habari kwa kuyatoa haya mpaka sisi tunajua, na niko hapa, lazima tutachukua hatua kali. Nia hii njema ya rais wetu haijafika mahali pazuri. Nimeenda huko ndani, milango niliyoikuta huko, hivyo vigae vinavyobandikwa vinaitwa tiles. Aliyebandika huyo nadhani alikuwa peke yake, hakuna mhandisi, wakati tuna wahandisi wako kwenye kila halmashauri. Sasa milango yote hii ing'olewe leo leo na mhandisi ng'oa milango yote. Huwezi kuweka milango ya hovyo kwenye kituo cha afya kizuri kilicholipiwa milioni 400 zinazofanana na maeneo mengine. Wameweka milango mizuri, vitasa vizuri, ndani ukiingia kunapendeza. Hapa nimeingia huko ndani, nimesitisha kwenda jengo jingine, nimerudia hapo hapo, manake ningeweza kuchukua hatua mbaya sana kuliko ile ya kawaida, na siwezi kubaki na mhandisi huyu. Sasa hivi namsimamisha kazi, arudi. Hatuwezi kuwa na mhandisi anapewa dhamana, amesomea uhandisi, anasimamia hapo, anauona mlango ulioko hapo. Nenda mwangalie mlango, hakuna mlango wa mtu binafsi hapa huko wa aina hiyo. Yeye na usomi wake ameridhia kituo kama hiki cha kuwahudumia hawa wanaotoka kwenye milango mizuri, anawekea milango mibovu, alafu anamleta waziri mkuu aje akague jengo. Haiwezekani, haiwezekani.
Sisi kama sisi mafundi, kazi yetu sisi ni kujenga, ni kuletewa vifaa. Tulikuwa tumeletewa vifaa mbalimbali, lakini kwa swala la mbao sisi mafundi tulikataa mbao hizo zenye futi 12. Tulikuwa tunataka futi 20, halafu ziwe 2 kwa 6. Lakini mpaka sasa hivi wametuletea hizo 12, tukikataa wanatulazimisha. Lakini hata zile ambazo tumetumia, hata hizo ambazo tumetumia za futi 12 tumejitahidi, bado walikuwa wanatulazimisha tujengee hata tuweke kenchi kwa futi za futi 12 lakini 2 kwa 4, ambayo kitu ambacho hakiwezekani kujenga kenchi kama hiyo. Afisa manunuzi anaitwa Grace, na kamati ya ujenzi ilikuwa inaongozwa na engineer Brown Undule.
Kwa kweli mimi naipongeza serikali ya Magufuli kwa kuwaadhibu wale wezi wa fedha za serikali. Kwa mfano kama hapa Mkuyuni utakuta milango, simenti, nini wanaletewa tu wahudumu wapo wanaosimamia, wanatia saini ili wasimamie. Kumbe vitu vyenyewe wanavyonunua tofauti na vile walivyokubaliana au walivyoagizwa. Utakuta kama hivi, bahati nzuri Waziri Mkuu ameona milango si sahihi, sio mizuri, lakini milango imetengenezwa mvua huko, hapa imejua kufungwa tu. Vitu vingi vinanunuliwa huko na mtu mtindo ulikuwa naomba mimi ubadilishwe huwa kuweka wadhabuni maalumu. Hawa wanafanya njama na mkurugenzi pamoja na mwenyekiti wa halmashauri na ile kamati ya madiwani, kwa sababu utaona watu wanapewa lawama watu wa vijijini, lakini wao hawahusiki chochote, wao kazi yao kuja kutekeleza yale wanavyoelekezwa kusimamia.
Naitwa Anifa Mustafa Shabani. Naipongeza serikali kwa hatua inayochukua kwa hizi mahuduma zinazotolewa, ambao kuna watu wanatumia hela vibaya, ambao wanasimamisha kazi. Tunaishukuru sababu tunapata shida kama hospitalini, ukienda pale unatoa hela kuhudumiwa kwa siku moja 6,200 unatoa, ukienda pale unaambiwa dawa hamna, ukanunue mtaani. Kwa hiyo tunashukuru kwa hizi huduma anazozitoa.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.